Makadirio ya awali yaliyotolewa leo yanaonyesha kuwa uchumi wa kanda ya Euro umenywea kwa kiasi kikubwa zaidi kuwahi kurekodiwa katika robo ya pili ya mwaka, huku mfumuko wa bei ukiongezeka mwezi Julai. Bruce Amani ana mengi katika ripoti ifuatayo.
Kulingana na ofisi ya takwimu ya Umoja wa Ulaya Eurostat, kuanzia Aprili hadi Juni, pato jumla katika muungano huo wa nchi 19 zenye kutumia sarafu moja lilinywea kwa asilimia 12.1 ikilinganishwa na robo ya kwanza ya mwaka. Hiki ndicho kiwango kikubwa zaidi cha unyweaji wa pato hilo tangu Eurostat ianze kutoa data zake mnamo mwaka 1995. Kamishna wa uchumi katika Umoja wa Ulaya Paolo Gentiloni ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter kuwa takwimu zinaonyesha janga la virusi vya korona limekuwa na athari kubwa kwa nchi zote za Ulaya. Miongoni mwa nchi ambazo takwimu zao zilitolewa, Uhispania ndiyo imeathirika vibaya zaidi, huku uchumi wake ukinywea kwa asilimia 18.5, hicho kikiwa ni kiwango kibaya zaidi ya kile kilichotarajiwa na kurudisha nyuma hatua zote zilizopigwa kiuchumi katika miaka 6 iliyopita baada ya mgogoro wa kifedha. Pato jumla nchini Italia na Ufaransa pia lilinywea pakubwa, lakini hali haikufikia kiwango kilichokuwa kimetabiriwa. Nchini Italia pato hilo lilishuka kwa asilimia 12.4 na Ufaransa kwa asilimia 13.8. Ujerumani ambayo ndiyo nchi yenye uchumi mkubwa katika ukanda wa Ulaya ilishuhudia kunywea kwa pato lake kwa asilimia 10.1, hiyo ikiwa ni zaidi ya makadirio ya asilimia 9 yaliyokuwa yamewekwa. Kwa upande mwingine, mfumuko wa bei umeendelea kupanda licha ya kutarajiwa kushuka. Hali hii ilitabiriwa na Benki Kuu ya Ulaya. Kulingana na Eurostat, bei za bidhaa Ulaya zimeongezeka kwa asilimia 0.4 kwa mwaka mwezi Julai ikilinganishwa na asilimia 0.3 mwezi Juni na asilimia 0.1 mwezi Mei. Wachumi walikuwa wameliambia shirika la habari la Reuters kwamba bei za bidhaa zitaongezeka kwa asilimia 0.2. Makadirio ya Eurostat yanatokana na vyanzo vya data ambavyo havijakamilika na vinavyoweza kupitiwa upya chini ya hatua za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Ofisi hiyo ya Eurostat imesema makadirio kamili yatatolewa mnamo katikati ya mwezi Agosti.